Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala jannati alfirdausi liibadihi almu'minina nuzula ونوع لهم الأعمال الصالحة ليتخذوا منها إلى تلك الجنات سبلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الموت والحياة ليبلوكم أيهم أحسن عملا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي شمر للحاق بالرفيق الأعلى والوصول إلى جنات المأوى ولم يتخذ سواها شغلا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الفضلاء. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Juma iliyopita tuliweza kuzungumzia watu ambao watapata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na tukaahidi kuzungumzia mambo ama matendo ambayo yanasababisha mtu ama mja kuweza kuipata ile nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika kila mwanadamu anayeishi katika ulimwengu kama huu, aishi atakavyoishi, lakini afahamu kwamba ataondoka na atarudi kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika safari yake ya kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala atahitajia awe na nuru. Nuru ni kitu ambacho mwanadamu atakihitajia sana kesho akhera, ama kwanza atakihitajia katika maisha yake ya kaburini. Pili, atakihitajia kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nuru hii haipatikani masokoni ama madukani, kwamba labda utahitajia tu uwe na pesa uende ukanunue nuru, wakati wa kuondoka uwe utakwenda ukiwa uko nayo. Wala haipatikani kwa sababu ya cheo atakachokuwa nacho mtu katika maisha yake ya duniani, kwamba akiwa na cheo hicho ndiyo kuondoka kwake atakuwa na nuru itakayomsaidia kaburini na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali nuru atakayoihitajia mwanadamu katika maisha yake ya kaburini na katika maisha yake kesho akhera mbele ya Mola wake inapatikana hapa katika ulimwengu, na ni kwa kupitia amali ama matendo ambayo akiyafanya mja matendo hayo, basi hakuna budi ila Mwenyezi Mungu atampa nuru kama hiyo, kwa sababu nuru hii anayeitoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni zawadi. Yeyote mwenye kuzawadiwa nuru kama hii, basi huyo atakuwa amefaulu. Nuru hii ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia nurun ala nurin yahdi Allahu linurihi man yasha. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye nuru, tena ni nuru juu ya nuru. Nuru hii Mwenyezi Mungu humpa amtakaye katika waja wake. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur, Kwa yule ambaye ataishi katika ulimwengu na akose kujaliwa nuru na Mola wake, basi huyo atakuwa hana nuru, ataondoka katika ulimwengu akiwa hana nuru. Kwa sababu gani? Anayeizawadia nuru hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye An-Nur, kama alivyotuambia Allahu nuru samawati wal ardh. Sasa yeye mwenyewe ndiye An-Nur na humpa nuru yake yule anayemtaka. Sasa yule atakayeondoka katika ulimwengu akiwa ameikosa nuru ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo bila shaka atakwenda bila nuru kama hiyo, atakuwa ameikosa moja kwa moja. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hakumjalia kuipata ile nuru. Na kwa nini asimjalie? Na Mwenyezi Mungu si mchoyo, kwa nini asimjalie? Ni kwa sababu ya matendo yake aliyoyafanya alipokuwa katika ulimwengu. Ziko amali na ni nyingi sana ambazo mja anapozitekeleza na kuzitimiza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamjalia na kumpa nuru, nuru ambayo ataishi na nuru hiyo katika maisha yake ya ulimwenguni na katika maisha yake ya barzakh, ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu vile vile atakuwa ama atamjalia akiishi na nuru hiyo, na kesho akhera vile vile atakuwa na nuru kama hiyo, itamwangazia na kumsaidia. Tukiingia moja kwa moja katika kueleza hizi zile amali ambazo mja anapozifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa nuru. Ya mwanzo kabisa ni takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya ulimwenguni, kama ambavyo takwa imesisitizwa sana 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 sana, basi yoyote mwenye kushikamana na takwa Allah, huyo atapata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ataishi na nuru hiyo hapa hapa ulimwenguni, kaburini, mpaka kesho akhera. Nuru hiyo atakuwa bado yuko nayo, kwa sababu ni kitu muhimu sana ambacho atakihitaji huyu mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birasulihi, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mumwamini na mtume wake. Yutikum kiflaini min rahmatihi, Mwenyezi Mungu atawapatia vifurushi viwili vinavyotokamana na rehema zake Mwenyezi Mungu. Vifurushi hivi ni vifurushi vya thawabu na malipo kwa sababu ya ile takwa Allah. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, kisha baada ya malipo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia nuru ambayo mutaishi na kutembea na nuru hiyo. Wayaghfir lakum, kisha Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mrehemevu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea na kutuhakikishia kwamba takwa Allah mtu akiwa nayo basi ni sababu ya yeye kuipata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliposema wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Kwa hivyo kitu cha mwanzo ni takwa Allah. Unahitaji nuru, basi ishi na takwa Allah, ishi ukiwa unamuogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata awamiri zake na kujiepusha na makatazo yake. Kila aliloliamrisha Mwenyezi Mungu basi ujitahidi uweze kulitekeleza, na kila alilolikataza Mwenyezi Mungu ujitahidi uweze kuliepuka. Hiyo ndiyo takwa Allah. Jambo la pili ni isbaghul wudu, Mtu kuweza kudumu na udhu, maisha yake akawa yeye ni mtu wa udhu saa zote, akitangukwa na udhu anatawadha, akitangukwa na udhu anatawadha. Kwa hivyo udhu ni moja katika mambo ambayo yanasababisha nuru kwa mwanadamu. Kwenye hadithi ambayo wameafikiana maimamu wawili watukufu, Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim, katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema, inna ummati yud'auna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin, hakika umma wangu siku ya kiyama wataitwa na kulinganiwa wakiwa wana nuru kwenye viungo vyao, viungo vyao vitakuwa vinang'ara. Kwa sababu gani? Min athari alwudhu, kutokamana na ile athari ya kutawadha saa zote. Kule kutawadha kwao saa zote, basi viungo vyao vitakuwa na nuru, vitakuwa na mwangaza. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, man istataa an yutila ghurratahu falyafal, yule anayependa anayetaka kurefusha viungo vyake wakati wa udhu, basi na afanye hivyo. Yani akitaka kurefusha kuosha, mathalan mkono tumeambiwa kwamba mwisho ni hapa, lakini sasa wewe ukataka kuongeza zaidi, ni faida kwako, kwa sababu nuru yako wewe itakwenda mpaka huku juu, mpaka pale ulipokuwa ukikoma katika udhu wako. Kwa hivyo ukirefusha viungo kuosha zaidi ni bora zaidi, kwa sababu nuru yako wewe itakuwa imeongezeka. Ndio Mtume anasema anayetaka kurefusha kuosha viungo vyake basi na afanye, kwa sababu nuru ile itafika pale alipokuwa akikomea katika kutawadha. Hadithi nyingine ya Alimamu Muslim ambayo vile vile ameisimulia Abu Huraira, asema Imam Muslim kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam akisema, tablughu alhilyatu min almu'mini haythu yablughu alwudu, yale mapambo ya Muislamu siku ya Kiyama yatafikia pale alipokuwa akifikia kutawadha kwake. Pale ulipokuwa ukikomea katika kutawadha, ndiyo mng'aro huu na mapambo haya yatakomea hapo. Kwa hivyo wewe kama unakomea hapa hapa tu, basi mapambo yako yatakuja mwisho wake yatakuwa ni hapo hapo, na ukirefusha zaidi mapambo yako yatakwenda mpaka kule, mpaka pale ulipokuwa ukikomea katika kutawadha. Na kwa sababu udhu ni nuru, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasisitiza watu kufanya tajdidul wudhu, kufanya upya udhu. Kufanya upya udhu ni kwamba wewe tayari uko na udhu wako, sio kwamba huna udhu, tayari uko na udhu wako, lakini ukaenda ukatawadha tena. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallam kana yatawadha inda kulli salati, Mtume alikuwa akitawadha katika kila kipindi cha swala, katika kila swala akitaka kuswali lazima atawadha, ana udhu ama hana udhu, lakini akitaka kuswali lazima atawadhe. Anafanya tajdidul wudhu, anafanya tajdidul wudhu. Na alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam kufanya tajdidul wudhu, akasema kwamba alwudhu ala alwudhui nurun ala nuri, kutawadha juu ya kutawadha. Yaani tayari wewe uko na udhu, lakini ukarudi ukatawadha tena mara ya pili, ni nuru juu ya nuru. Yaani wewe tayari uko na nuru, lakini unakwenda tena unaongezea nuru nyingine. Sasa ile nuru uliyokuwa nayo mwanzo, ukirudi kutawadha tena unaiongezea, inakuwa kubwa zaidi, inang'ara zaidi, na kile ukiongeza basi unajiongezea nuru zaidi. Ndio maana yeye alikuwa akitawadha katika kila swala ili kujiongezea nuru kama hii. Jambo la tatu ni ashaibu, nywele nyeupe.
Nywele nyeupe zinazomea katika mwili ama katika kichwa cha mmoja wetu, basi nywele zile nyeupe huwa ni nuru, ambapo wengi huwa hatuzipendi. Wengi wetu huwa hatuzipendi. Kuna wale ambao zikimea tu anazitafuta na kuzishika, kuzing'oa, hasa sio kuzikata, maanake pia akikata leo siku mbili tatu ishamea tena. Sasa anafanya kuisimua, hasa anaishika na kuivuta, ikitoka inatoka na nyama ama na kipande cha nyama, ili isirudi kuota. Wengi wetu tunafanya namna hiyo, hatuzipendi nywele nyeupe, lakini nywele nyeupe ni nuru. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ibn Hibban, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la tantifu shayba, musizisimue nywele nyeupe, yani musizivute na kuzitoa kwa nguvu nywele nyeupe katika mwili yenu. Fa innahu nurun yawma alqiyama, kwa sababu hizo nywele nyeupe ni nuru kwenu nyinyi siku ya Kiyama. Waman shaba shaibatun fil islam, na yeyote mwenye kuota ama mwenye kumea nywele nyeupe katika mwili wake akiwa yeye ni Muislamu, kutiba lahu biha hasana, kwa kila unywele mmoja anaandikiwa thawabu moja. Wa hutta anhu biha khatia, na anafutiwa dhambi moja. Wa rufi'a lahu biha daraja, na anainuliwa daraja moja. Kwa kila unywele mmoja, kwa kila unywele mmoja Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu moja na anakufutia dhambi moja na anakupandisha daraja moja. Katika riwaya ya al-Imam Ahmad, hadithi hii alipoielezea Mtume sallallahu alaihi wa sallama, bwana mmoja akamwambia, inna rijalan yantifuna shaiba, kuna watu ya Rasulullah wao huzisimua na kuzing'oa nywele nyeupe, hawazipendi hawazitaki, kama vile sisi tunavyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man shaa falyantif nurahu, anayetaka, si lazima, si lazima, ni jambo la khiari, anayetaka na asimue nuru yake, kwa sababu ile nywele nyeupe ni nuru kwako, na wakati unaitoa basi unatoa nuru yako, huwa unajiondolea mwenyewe nuru yako. Kule kuitoa ile nywele nyeupe utakuwa unajiondolea wewe nuru mwenyewe. Ndio Mtume akasema, faman shaa, anayetaka falyantif nurahu, na asimue nywele nuru yake. Kwa sababu alianza vipi Mtume? Musizisimue, musizing'oe nywele zenu nyeupe, ni nuru kwenu nyinyi. Sasa kama mtu atatoa, basi atakuwa anatoa nuru yake mwenyewe. Jambo lingine katika mambo yanayosababisha nuru ni alhubbu fillah, kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umpende ndugu yako Muislamu, sio kwamba una nasaba na yeye, una ukoo na yeye, la, bali umempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na kama itatokea sababu ya kukosana, basi iwe pia sababu hiyo itatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda ndugu yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hili nalo ni moja katika mambo ambayo yanasababisha mja mwenye kupenda akawa atapata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo ameipokea Imam Ibn Hibban ikiwa katika sahihu yake, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna min ibadillahi ibadan, hakika katika waja wa Mwenyezi Mungu kuna waja ambao laisu bianbiya, sio manabii. Hao ni watu tu wa kawaida, sio manabii.
Yaghbituhumul anbiya wa shuhada, lakini daraja watakayokuwa nayo kesho akhira kwa Mwenyezi Mungu, mashahidi na manabii watawatamani, watawaonea wivu. Yeye ni nabii, lakini anakuta kwamba ameshindwa na mtu ambaye siye nabii. Mwingine amekufa katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafa shahidi, lakini anatamani yule ndugu yake ana Muislamu ile daraja alionayo kesho akhera. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hum la'allana nuhibbuhum, ni akina nani hao watakuwa na daraja kiasi hicho? Tuambie ya Rasulullah, pengine tutawapenda na kule kuwapenda kwao na sisi tutapata daraja zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hum qaumun tahabu binurillah, wao ni watu ambao wamependana kwa ajili ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamependana kwa ajili ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ghairi arhamin wala ansabi, hawakupendana kwa ajili ya ukoo kwamba wao ni jamaa, wala hawakupendana kwa ajili ya nasaba kwamba wao nasaba yao ni moja. La, wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wujuhuhum, watu hao nyuso zao, nurun ala nuri, zitakuwa na nuru juu ya nuru. Kisha ala manabirin min nuri, watakuwa kwenye mimbari za nuru. Nyuso zao ni nuru juu ya nuru, na watakuwa wamewekwa kwenye mimbari, kwenye jukwaa ambalo jukwaa hilo nalo pia ni la nuru. Ndio akawa ni nuru juu ya nuru, ni nuru jukwaa, na wao walioko juu nao ni nuru. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, la yakhafuna idha khafa an-nasu wala yahzanuna idha hazina an-nasu, siku hiyo hawatokuwa na hofu, siku ambayo watu wote watakuwa na hofu, na wala hawatokuwa na huzuni siku ambayo watu wote watakuwa na huzuni. Kwa hivyo wao watakuwa wamesalimika.
Mpaka siku ya Jumapili kila saa 9 mpaka saa 12 ni hapa hapa katika uwanja wa basi hapa Bus Park. Kuanzia leo masaa 2 ijayo tutakuwa pale ndani pale tukukuna mshindi na kushindana mtumishi wa Mungu Apostle Daktari Ezekiel Mwendo.
Wujuhuhum nurun, nyuso zao zitakuwa ni nuru, ala nuri, juu ya nuru, wa ala manabirin min nuri, na watakuwa kwenye majukwaa ambayo nayo pia majukwaa hayo ni ya nuru. La yakhafuna idha khafa an-nasu wala yahzanuna idha hazina an-nasu, hawatakuwa na hofu, uoga wa aina yoyote, siku ambayo kila mmoja atakuwa na hofu, na wala hawatakuwa na huzuni siku ambayo kila mmoja atakuwa na huzuni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma ile aya akasema, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika mawalii wa Mwenyezi Mungu siku hiyo hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na huzuni. Hawa watakuwa miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakaopata daraja hiyo. Jambo jingine katika mambo ambayo yanampa mja nuru ni al-adlu fil aqwali wal a'mal, ni kuwa mwadilifu mtu katika mazungumzo yake na katika matendo yake. Wal adlu baina an-nas, na pia kuwa mwadilifu mtu baina ya watu. Kwa hivyo awe mwadilifu hata katika mazungumzo, si lazima awe ni kiongozi ndio awe mwadilifu, lakini hata mtu ambaye si kiongozi, mtu tu wa kawaida, lakini pia na yeye anahitajika kufanya uadilifu hata katika mazungumzo. Hata katika mazungumzo kunahitajika mtu kufanya uadilifu. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idha qultum fa'dilu, na mnaposema Mnapozungumza basi zungumzeni uadilifu, ama mzungumzeni kwa uadilifu. Mtu asijiropokee tu kujizungumzia, zungumza kwa uadilifu, na huo uadilifu basi utakuwa ni sababu ya wewe kukupa nuru kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi aliyopokea al-Imamu An-Nasa'i ikiwa katika sunani yake, hadithi aliyosimulia Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, innal muqsitina 'inda Allahi ala manabirin min nuri, hakika waadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa kwenye majukwaa ambayo ni ya nuru, ala yamini rahmani, upande wa kulia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani watakuwa upande wa mkono wa kulia, mimbari zao zitakuwa zimewekwa hapo, ni majirani kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina ya'diluna fi hukmihim, asema Mtume, ni wale ambao wanafanya uadilifu katika hukumu zao, wa ahlihim, na wanafanya uadilifu kwa watu wao, kwa jamaa zao, wa mawalu, na kwa wale ambao wanawatawala. Kama wewe ni kiongozi, basi lazima uwe mwadilifu kwa wale raia wako. Wewe ni baba, lazima uwe mwadilifu ndani ya nyumba yako, kwa watoto wako. Usio unampendelea mmoja, mwingine huna haja naye, ama ukapendelea baadhi, wengine ukawa huwajali. Hapo pia utakuwa umekosa uadilifu. Uadilifu ni kwa kila jambo. Sasa ukiwa na uadilifu kiasi hicho, basi utaipata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ni asayu ila baitillahi fi dhulam, ni kwenda msikitini nyakati za giza, ima katika salatu al-fajr ama katika salatu al-isha, ukawa wewe huridhiki, hufurahii kuiswali salatu al-fajr nyumbani wala salatu al-isha nyumbani. Kuna watu wa namna hiyo. Kawaida swala ya isha akwambia ni usiku, anakaa nyumbani, ataswalia nyumbani. Fajiri ndiyo kabisa huyo humtarajii, humpati katika salatu al-fajr. Lakini hizi ni swala ambazo Muislamu anapojikaza akawa atazitimiza ndani ya msikiti, kuwe kutakavyokuwa, basi lile giza litampa nuru kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi aliyopokea Imam Abu Dawud na Imam Tirmidhi, hadithi aliyosimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, asema Anas kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, bashiril mashaina fi dhulami ila almasajid binuri tammi yawm alqiyama, wape bishara njema wale wenye kwenda usiku kwenda kuswali swala misikitini, wape bishara kwamba wataipata nuru iliyokamilika. Sio nuru tu, binuri tami, nuru iliyokamilika, sio nuru ya wasiwasi, ni nuru iliyokamilika wataipata kwa sababu ya kuswali swala pamoja na kuwa kuna giza, lakini wao wakawa wanakuja kuswali swala kama hizo ndani ya msikiti. Hadithi nyingine al-Imamu At-Tabarani alipokea kutoka kwa Abu Huraira, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha la yudhi'u lilladhina yatakhallaluna ila almasajidi fi dhulami binurin sati'in yawm alqiyama, hakika Mwenyezi Mungu atawaangazia na kuwapa nuru wale wanaokwenda kuswali msikitini nyakati za giza, kwamba wataipata nuru siku ya Kiyama. Salatu al-fajr ni swala ambayo mtu, kuna baadhi ya watu ambao kuiswali lazima kutakuwa kuna sababu. Ukishamuona msikitini unajua bila shaka kuna jambo limetokea, na jambo hilo litakuwa liko karibu sana na yeye, linamhusu, ndio amekosa usingizi akaja kulala, akaja msikitini kuswali. Ama pengine wamekosana yeye na bibi yake, Ndio amekosa usingizi usiku mzima, hakulala, kumekucha, kumeadhiniwa, acha nitoke. Lakini ni watu kawaida yao huwezi kuwapata katika swala ya alfajiri. Sasa angalia, kuswali kwako swala ya fajiri huwa unajipatia nuru, na kuiacha kwako swalatul fajiri unajikosesha nuru. Jambo jingine katika mambo yanayosababisha kuipata nuru ni qiraatu suratul Kahfi yaum aljumaa, ni kusoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Hakim, hadithi ambayo ameisimulia Abu Sa'id al-Khudri, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, man qaraa suratul Kahfi kanat lahu nuran yawm al-qiyama, yeyote mwenye kuisoma suratul Kahfi,
Kanisa la Kibru, Social Missionaries Church, basi nyote mumekaribishwa. Asante sana DJ, endelea kuburudisha watu.
yeyote mwenye kuisoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa, kanat lahu nuran yawm al-qiyama, ataipata nuru siku ya Kiyama. Wa man qaraa bi'ashri ayati min akhiriha, na kwa yule atakayesoma aya zake za mwisho, aya zake 10 za mwisho, thumma kharaja ad-dajjal, baada ya kuzisoma sura hizo, ghafla akatokewa na Dajjal. Asema Mtume, lam yusallat alayhi, huyo hatosalitishiwa huyu Masihi Dajjal, ikiwa amefanya nini? Amesoma zile aya 10 za mwisho katika suratul Kahfi. Katika riwaya anasema Mtume, usima min fitnatil masihi Dajjal, ataepushwa kabisa na huyu Masihi Dajjal, hata akashuka kwenye mji ambaye yeye yuko, basi Mwenyezi Mungu atamwepusha kukutana naye, hataweza kukutana na yeye. Hadithi nyingine ambayo pia ameisimulia Abu Sa'id al-Khudri, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qara surat al-Kahfi yawm al-jum'a adaa lahu min an-nuri ma baina al-jum'atayn, yeyote mwenye kusoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa, basi ataangaziwa na nuru baina ya jumaa mbili. Leo ni Jumaa, ukawa umeisoma suratul Kahfi, basi wewe utaishi na nuru inayokuangazia mpaka kufikia Ijumaa inayokuja. Ukiisoma nuru yako bado inaendelea, ukiiacha nuru nayo inafanya nini? Inakatika hapo. Kwa hivyo unakuwa unaishi wewe na nuru baina ya hizi Jumaa mbili, Jumaa hii mpaka Jumaa nyingine. Na jambo jingine ni qiraatul Qur'an, ni kusoma Qur'an. Ni mengi tuliyozungumza, lakini kwa sababu ya wakati, muda uliobakia, wacha tuchague chague ili tuweze kuyamaliza. Yatakayobakia inshallah, moja ni ya Qur'an al-Karim, lakini sitoieleza, ninaingia katika kuieleza as-sala. Swala nayo ni moja katika mambo ambayo vile vile yanasababisha mja kuipata nuru. Hadithi ambayo amepokea Imam Ahmad kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, asema Abdullah kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam siku moja alizungumzia swala, na katika mazungumzo yake akasema, man hafadha alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama, yeyote ambaye ataitekeleza swala atakuwa na nuru na atakuwa na hoja na atakuwa na uokovu kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ikiwa mtu ataihifadhi swala. Wa man lam yuhafidh alaiha, na kwa yule ambaye hatoihifadhi, bimaana kwamba hatoswali, Mtume anasema lam yakun lahu nurun, huyo mtu hatokuwa na nuru wala burhan wala hatokuwa na hoja wala najati wala hatokuwa na uokovu. Kwa sababu gani? Ameiacha swala. Kwa hivyo wewe kile ukiswali unajiwekea nuru. Umeswali dhuhuri una nuru, ukifika asri unajiongezea nuru nyingine, ikifika magharibi unajiongezea. Basi wewe utakuwa ni mtu wa kufanyia tajdidi nuru yako kila siku mpaka kuondoka kwako katika ulimwengu. Utaondoka ukiwa wewe una nuru yako. Sasa Tuulize, tuangalie yule ambaye haswali kabisa katika maisha yake mpaka ameondoka katika ulimwengu, ataipata wapi nuru? Ama yule mwenye kuswali Ramadhani mpaka Ramadhani kisha kumalizika basi, ama yule mwenye kuswali Jumaa mpaka Jumaa, na yule mwenye kuswali Idi mpaka Idi. Hawa ndio wale ambao nuru yao tulizungumza kwamba itakuwa iko katika kidole gumba, mara inawaka mara inazima, mara inawaka mara inazima. Kwa sababu gani? Ile nuru ni chache, haiwezi kumwangazia. Mfano kama tochi ikiwa betri zake ziko chini, ukiwasha inawaka, kisha fanya nini? Inazima. Ukiizima ikae, baada ya muda ukiwasha tena inawaka, kisha inazima. Basi ndio mfano huo wa yule mtu ambaye ameondoka katika ulimwengu akiwa hana nuru, ama nuru yake ni hii ndogo kiasi kwamba haiwezi kumsaidia. Kama nilivyosema, kwa sababu ya wakati, wacha yaliyobakia niyataje tu tuyafahamu, lakini nisieleze kwa urefu. Jingine ni mahujaji wanaporusha mawe katika jamarati, watakapofika kwa mawe yanayorusha kupiga shetani kwenye ile jamarati, basi kila jiwe moja ni nuru kwake ambayo itamwangazia kesho akhera. Vile vile kukithirisha kufanya mema na kujiepusha na makatazo, mambo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, pia hayo ni mambo ambayo yanakufanya wewe ukawa na nuru. Ukikithirisha mema, basi utakuwa unakithirisha nuru yako, na ikiwa wewe umekithirisha maovu kuyafanya, basi utakuwa wewe umejizimia mwenyewe nuru yako na utaondoka katika ulimwengu ukiwa wewe huna nuru. Jambo la mwisho ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia hili ni moja katika mambo ambayo yanasababisha mja kuipata nuru. Kwa hivyo sasa, haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo niliyaorodhesha yanayosababisha mja kuipata nuru ya Mola wake kesho akhera. Sasa kiliyobakia ni mimi na wewe, twaitaka nuru ama hatuitaki? Kama twaitaka, twajua nini cha kufanya, na kama hatuitaki pia twajua nini cha kufanya. Kwa hayo machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.